Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana, karibu tena kwenye chaneli yetu tuzungumze machache kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Baada ya ile mechi ya Viktoria Pilzen na ule ushindi wa goli 2-1, sikupata wasaa wa kufanya post match na kuzungumza machache kuhusu mechi hiyo, na nimeona shida zangu ameanza kuniulizia kwa nini hatujaongelea mechi hiyo. Of course niombe radhi kwa sababu nimekuwa na changamoto mbili tatu hapa karibuni na hivyo nikawa nimeshindwa kufanya hivyo, lakini leo nakuletea mambo matano ambayo nimejifunza baada ya kuona ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Viktoria Pilzen. Kanami tupitie mambo hayo machache ambayo tumeondoka nayo baada ya ushindi huo wa goli 2-1 katika usiku wa Ulaya au usiku wa Alhamisi wa Europa League. Ni hapa hapa tu United TZA. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Sawa, kwa hiyo nitaongelea mambo matano ambayo nimejifunza katika mechi hiyo ya Viktoria Pilzen ambayo kwa kweli ilianza ikiwa mechi mbovu sana, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza timu ilicheza slow, ilikuwa inapiga pasi nyingi za kwenda nyuma, tulikuwa tushambulie vya kutosha, hatukutengeneza nafasi nzuri za kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo ilikuwa ni kama dormant mechi kwa kipindi fulani cha wakati, na hata kipindi cha kwanza kilikwenda kwenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo tulianza vibaya sana, kwa sababu timu kama Viktoria Pilzen ilitarajia kwamba tunaweza ikawa timu ambayo inafungika kirahisi na tunaweza tukapata matokeo mazuri kwenye mechi hiyo. Hata ukiangalia kwenye preview match nilitabiri kwamba tuna uwezekano wa kufunga goli 4-1 katika mechi hiyo. Na ikiwa ukiangalia mechi ya kipindi cha mwisho kilivyoishia, of course uwezekano wa kufunga magoli mengi sana kwenye ile timu ulikuwepo kabisa, lakini hatukuwa na mpango mkakati tulianza nao kuweza kutafuta magoli mengi katika mechi hiyo, na kadiri muda ulivyoenda walianza kupata nguvu zaidi, kwa sababu walikuwa wenyewe walikuwa wanahitaji labda pointi moja tu kutoka kwetu. Kwa hiyo tulivyokuwa tujafunga mapema, maana yake tukaenda kuwapa confidence zaidi wao, na hivyo wakaanza mechi ikawa ngumu. Of course tunashukuru Mungu kwa kipindi cha pili, baada ya kufanya sabu ya Rasmus Højlund tukaweza kupata goli mbili, na hizo zikatupa matokeo bora ambayo yanatuhamisha nafasi na kutupa nafasi za kufuzu kwenye raundi ya 16. Bado mechi mbili hatujamalizia Europa League. Sasa nikuletee mambo matano ambayo nimejifunza katika mechi hiyo. Jambo la kwanza kabisa ambalo nimeliona ni kwamba sasa ni wakati wa Amorim kupata kikosi chake cha kwanza, namaanisha first 11. Tunaposema first 11 tunamaanisha kikosi cha kwanza ambacho kocha anakuwa hata akiamshwa usiku akikurupuliwa kuna mechi, anajua golini ni nani, striker ni nani, kiungo ni nani, beki ni nani. Yani hiyo ndio aina ya kikosi cha kwanza. Of course kunakuwa na rotations tofauti tofauti, mtu anaweza kaumia, lakini pia kutokana na aina ya mechi unaweza kuanzisha mtu mmoja na mwingine kwa sababu za kiufundi, lakini kwa kawaida kocha anapaswa kuwa na kikosi chake cha kwanza. Nafikiri rotation ambayo amefanya sasa hivi nafikiri imetosha, lakini pia nafikiri kila mtu ameshapata nafasi ya kutosha za kuonesha kama ana kitu cha kuweza kuofa, na maanisha kwamba wale ambao wamepewa nafasi wameitumia vizuri, wale ambao hawajatumia vizuri sasa ni wakati wao wa kwanza kukaa bench ili angalau wajipange, waone kama wanaweza kupata nafasi za kucheza hapo baadaye au kama watakuwa sold hapo Januari au dirisha kubwa litakapofunguliwa. Kwa sasa nafikiri Rasmus Højlund ni mmoja wa wachezaji ambao wapo kwenye starting 11 kabisa, huwezi kumtoa. Lakini pia ukiangalia kuna watu kama Bruno Fernandes ambaye kila mechi of course amecheza, Mazraoui almost kila mechi amecheza, De Ligt kila mechi amecheza almost, Onana kila mechi amecheza, Dalot karibu kila mechi amecheza. Kuna watu ambao ni kama tayari wameshaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Ruben Amorim, lakini naamini kwamba bado hajapata lineup ya uhakika, ndio maana bado anafanya rotation nyingi, mabadiliko mara sita katika mechi moja. Kwa nafikiri ni wakati sasa ambapo anapaswa kuachana mambo ya rotation na kuanza kufanya kuwa na lineup yake maalum ambayo atakuwa anaitwist kidogo katika mechi moja baada ya nyingine, lakini angalau wachezaji angalau 8 au 7 kwenye kikosi kila siku tuwe tunatarajia kuwaona wale wale. Ikiwa ungepewa nafasi ya kuchagua kikosi cha kwanza kwa sasa baada ya kuona mechi kadhaa za Ruben Amorim, ungechagua nini? Mimi nitakwambia kikosi changu ambacho nakiona kinafaa kwa sasa at this moment baada ya kuona wachezaji wote wakifanya rotation. Ningependa golini wanaanza Andre Onana kawaida, of course Bayindir ana nafasi bado, sijaona kama ana ubora huo kuweza kumtoa Onana golini. Na katika beki tatu pale nafikiri Mazraoui amefanya vizuri sana. De Ligt anafanya vizuri sana, Martinez pia anafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri beki zile tatu Martinez, De Ligt na Mazraoui pale nyuma wanafaa kabisa. Alafu upande wa kulia right wing back ningependa zaidi kumuona Amad akicheza kwa sababu amecheza mara nyingi na amefanya vizuri. Lakini pia Ugarte na Mainoo nafikiri ndio midfield ambayo tunapaswa kuitumia going forward. Alafu upande wa kushoto kwa sasa napata mashaka sana Diogo Dalot. Ninashawishika kumwanzisha Malacia kwenye nafasi ya kushoto ya kudumu akiwa kama first starting left wing back. Lakini pia Bruno Fernandes na Alejandro Garnacho naweza nikaweka chini hapo kwenye inside tens, alafu mshambuliaji wa mwisho anaweza kuwa Rasmus Højlund. Of course Zirkzee anaweza akacheza pia kwa Garnacho, lakini angalau tunaweza kupata idea ya kikosi ambacho Ruben Amorim anaweza kuwa anaanza nacho kila siku. Hapo kwenye comment tafadhali niandikie kikosi chako pendwa ambacho nafikiri kwa sasa kinapaswa kuwa kinaanza kila siku. Jambo la pili ambalo nimeona baada ya ushindi wa Viktoria Pilzen ni kuhusu Malacia. Ninaanza kushawishika Malacia anaweza kuwa left wing back bora kuliko Dalot. Nafikiri watu wamemwangalia Dalot ambavyo amecheza katika mechi kadhaa ambazo amepata nafasi katika upande huo wa kushoto. Anafanya vizuri kwenye kudefense, lakini kwenye kushambulia final passes zake, crosses zake haziko vizuri zaidi kama Malacia. Ukiangalia Malacia alivyocheza juzi, at least anaweka cross kwenye box zinafika, lakini pia ni mtu ambaye yuko aggressive zaidi kwenye kukaba na kwenye kushambulia zaidi. Ukiangalia ule upande ambao alicheza pamoja na Marcus Rashford, ni kama yeye alikuwa anafanya vizuri zaidi kwenye mechi hiyo kuliko hata Marcus Rashford. Kwa hiyo hajacheza karibu mwaka mmoja na nusu, alikuwa nje kwenye injuries. Amekuja hata fitness yake haijawa vizuri sana, lakini akiingia uwanjani anaonyesha uhai mkubwa kuliko wale waliopo wengine akina Marcus Rashford. Kwa hiyo ninaanza kushawishika kwamba Malacia kwa sasa ambapo hatuna left wing back mwingine, anaweza kuwa left wing back mzuri kuliko hata Diogo Dalot, kitu ambacho kinanipa mashaka kwa sababu ya fitness yake, lakini otherwise kwa sasa nafikiri ndo left wing back ambaye anacheza vizuri sana pale katika upande wa kushoto kuliko wale wengine ambao wako hapa, unless Mazraoui awe ameishia upande ule alafu Leny Yoro akae kwa Mazraoui, lakini so far nafikiri Malacia akipata nafasi zaidi, akipata fitness zaidi, nafikiri anaweza akawa bora zaidi kuliko Dalot ambaye anacheza katika upande wa kushoto. Jambo la tatu ambalo nimeliona ni kuhusu Rasmus Højlund. Nafikiri Rasmus Højlund kwa sasa ndiye mshambuliaji bora tulionaye klabuni hapo. Is a typical number 9. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia movement zake, ukiangalia magoli yanayofungwa, ni mara ngapi zimepigwa cross kwenye boxi unakuta Rasmus Højlund yupo? Ni mara nyingi sana. Kulikuwa kuna moja ile ambayo ilikuwa ni assist nzuri sana ya Bruno Fernandes, angeweza kufunga goli ya Rasmus Højlund, lakini hatuoni vitu kama vile kwa Marcus Rashford au kwa Joshua Zirkzee akiwa pale kwenye box. Kwa hiyo movement zake za kwenye box ni muhimu sana sababu anakuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Changamoto kubwa ya Rasmus Højlund ni kwamba nafikiri timu inahitaji kubadilika, kujua kwamba yeye ni mshambuliaji ambaye tunamtegemea na timu zinapaswa kumpa chances za kufunga magoli nyingi zaidi, kwa sababu Rasmus Højlund ni mchezaji wa kwenye box, si ni wale typical number 9. Ukimwangalia ni goal poacher, ni mtu ambaye anakuwa bora zaidi akiwa kwenye box au nje kidogo ya box, sio pembeni zaidi. Yaani ni mtu ambaye ni wale natural strikers ambao wanafanya vizuri sana wakiwa kwenye box. Of course Ruben Amorim anaweza akamtengeneza akambadilisha kwenye movements akafanya vizuri zaidi, kwa sababu pia alimuongelea katika baada ya mechi akasema kwamba sasa hivi atafunga magoli mengi zaidi kwa sababu ameshajifunza zaidi, ameshajifunza vizuri zaidi kwenye movement zake anazozifanya, ni kama ameboreka. Kwa hiyo hata Ruben Amorim mwenyewe anaamini kwamba Højlund sasa anaanza kuwa bora kutokana na aina ya movement ambazo anazifanya. Kwa hiyo lakini ukiangalia magoli anayofunga, pasi anazopokea, movement zake, nguvu, kuruka hewani, ana kila kitu cha kufanya mshambuliaji bora sana. Kila tumeona kila mara akiingia kwenye uwanja akipewa nafasi, ukimpa nafasi mbili za magoli angalau moja anafunga goli. Juzi katika mechi ya Pilzen alipata nafasi tatu tu, mbili akaweka kambani. Of course angeweza kufunga hat-trick kama isingekuwa Amad Diallo kumnyima ile pasi ya mwishoni pale. Kitu ambacho baada ya mechi Ruben Amorim alikiongelea akasema kwamba ukiona wachezaji wameshinda goli mbili alafu wanagombana kutafuta magoli, maana yake hiyo ni dalili nzuri kwamba timu hairidhiki na kile ambacho inapata, inajitahidi zaidi kufanya bora zaidi, kitu ambacho mimi napenda kwenye timu yangu. Kwa hiyo Rasmus Højlund kwa sasa nafikiri ndio mshambuliaji bora zaidi tulionaye na tunapaswa kumwamini, na nafikiri unapoona Bruno Fernandes anapewa nafasi kila siku, labda Diogo Dalot, Martinez, Ndili, Mazraoui, Onana, nafikiri Rasmus Højlund ni miongoni mwa wachezaji pia ambao wanapaswa kupewa nafasi kila siku. Asifanyie rotation nyingi sana kwa sababu anaweza akaluzi ile momentum ambayo anapaswa kupata. Akipata fitness nafikiri acheze, na akipewa nafasi anaweza kufunga magoli mengi sana sababu huo bora anao. Jambo la nne ambalo nimeona katika mechi hii dhidi ya Pilzen, bado tuna changamoto kubwa sana kwenye decision making, hasa kwenye final third. Timu inaposhambulia, inapofika kwenye nafasi za mwisho za kufunga magoli, bado ufanyaji wa maamuzi unatuletea changamoto. Tumekuwa tukimlalamikia sana Alejandro Garnacho kwa sababu ya style yake ya kupiga mashuti kila maeneo, lakini pia Hapigi pasi nzuri za mwisho anapokuwa kwenye final third. Lakini nimeona changamoto hii pia kwa Amad juzi katika mechi ya Pilzen ambapo alipata nafasi kadhaa ambazo angeweza kupiga pasi nzuri, tungeweza kufunga magoli mawili mengine na mechi hiyo huenda ingeweza kuisha kwa goli 4 kama ambavyo ilikuwa nimetabiri. Lakini kutokana na kutofanya maamuzi mazuri kwa washambuliaji wetu katika nafasi za mwisho wanazopata imetukwamisha na kuisha kwa goli 2-1. Kwa hiyo bado hilo ni tatizo na lazima Amorim alifanyie kazi. Tunapokuwa kwenye nafasi za kufunga magoli, we should take them chances, we should make good decision kwenye box, na hivyo kusababisha tuweze kupata magoli mengi zaidi kuliko ambayo tunapata sasa. Tungekuwa makini kwenye ile mechi dhidi ya Pilzen, nafikiri kulikuwa kuna nafasi ya kuweza kupata magoli mengine mawili au hata matatu zaidi, kwa sababu mwishoni pale walivurugika, waliwaza kwenye kushambulia zaidi, kwa kulikuwa kuna nafasi za counter nyingi sana ambazo zilikuwa zinapatikana ambazo tungezitumia tungeweza kupata magoli, lakini hatukuzitumia kwa sababu ya decision making kwenye final third. Hilo ni bado ni tatizo, na hilo ni jambo la nne ambalo nimeligundua kwenye mechi hiyo. Jambo la tano ambalo ni muhimu zaidi ambalo nimegundua kwenye mechi hii baada ya kuangalia nafasi tuliyopo na pia uwezekano wetu wa kufuzu, naona kabisa hili ni kombe, Europa League ni kombe ambalo tunaweza kushinda kirahisi sana. Nitakupa sababu kuu moja. Tukifanikiwa kufuzu moja kwa moja kwenye round ya 16 bora tukiwa kwenye nafasi 8 za juu, of course inaona kama inafanikiwa sababu just one game away, tukishinda mechi inayofuata tumeshafaulu kutoboa. Mpaka tushafuzu round ya 16 bora, lakini bado hatujafuzu kwa uhakika kwamba tunaenda moja kwa moja. Bado tukifunga mechi mbili zinazopita wengine wakashinda, bado tunaweza tukarudi chini tukawa kwenye nafasi ya qualification kwa playoff. Kwa hiyo kufuzu bado tuna nafasi ya kwenda kwenye playoff au kufuzu moja kwa moja. Kwa tukifuzu moja kwa moja kwenye nafasi 8 za juu, maana yake tutakutana na vibonde wa huku chini ambao wametoka kwenye playoff. Ambao ukiangalia wote wale ni timu ndogo ndogo zote ambazo nafikiri tunaweza tukashinda round ya 16 bora kirahisi sana. Kwa hiyo ukiangalia ile kick, ile njia ambayo tunaipitia kwenda finali ni kama njia rahisi sana ambayo nafikiri kwamba sioni kama kuna timu ya kutuzuia. Kwa hiyo nafikiri tukifuzu hapa tunaweza kufika finali kwa njia rahisi sana na hivyo tukachukua kombe hili kirahisi sana. Nafikiri ni kombe ambalo tunaweza kulichukua na inaweza kuwa kombe muhimu kwa sababu tukilishinda hili kombe maana yake tutakuwa tumepata nafasi ya kupata kombe, lakini pia haijalishi nafasi yetu kwenye ligi, tunaweza kwenda kwenye UEFA Champions League moja kwa moja bila kujalisha tumepata nafasi ngapi kwenye ligi. Kwa hiyo hilo ni jambo la tano ambalo nimeliona. Nafikiri hili ni kombe ambalo tunaweza kushinda kwa njia rahisi zaidi ikiwa tutaongeza umakini kwenye kupata matokeo. Basi mwanasoka, hayo yalikuwa ni mambo matano ambayo nimeyaona katika mechi dhidi ya Viktoria Pilzen, mechi ambayo tulishinda goli 2-1, goli ambazo zilifungwa na mshambuliaji pekee bora katika klabu yetu Rasmus Højlund kwa sababu ambazo alifanya Ruben Amorim na kumuingiza na kuweza kutupa matokeo ya ushindi. Hapo chini tafadhali niandikie maoni yako na kile ambacho unapenda kuzungumza kuhusu mechi hiyo, lakini pia udhaifu ambao uliona kwenye mechi hiyo na jinsi ambavyo tunaweza kushughulikia. Nitafurahi sana pia ukitufuata katika mitandao mingine ya kijamii kule Instagram, X na TikTok, wote huko unaweza kutufuata kwa jina hilo hilo la United_TZA. Pia huko unaweza kutuandikia maoni yako. Tutakutana hapa wakati mwingine kuzungumza machache kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Usiache kutufollow hapa ni United TZA. Karibu sana.
Come on! Dive into the world of sports with United TZA.